Most people think to be spiritual is to be on ra, yeah, serious. Katika jina navunja, piga mapepo, toka shetani. That is good, but do you know Abraham never fasted? Abraham hakuwahi kufunga, but he was so close to God than you. But do you know what made God and Abraham be close? The man was full of gratitude. Yaani moyo wake ulikuwa unamshukuru Mungu na kumpenda Mungu kiasi kwamba hata Mungu alipomwambia nipe mtoto wako, akamwambia hivi, nakujua unaweza kufufua wafu, chukua. The Bible says he catched the revelation of knowing. Do you know hata kutoa thanksgiving to God is a revelation? You need to be revealed. Kwa sababu Mungu anaweza akafanya vitu maishani mwako na usione kama ni Mungu amefanya. Ukadhania hizi ni janja janja zangu, akili zangu, kizungu changu, something together. You can think in a way that you think, machiki biashara imeenda vizuri. Njia 18 za kuinuka kibiashara. Mungu anakucheki mbinguni anasema, wewe njia 18 wewe. Bila mkono wangu wewe ungepita. Kuna vitu anafanya ambavyo hatuna maelezo navyo. Ni kweli you are working, but the results zinazotokea hazifanani na ile ndoto uliyokuwa nayo. Ni kama Mungu anapiga hatua zake katika hatua zako. He deserves thanksgiving. So thanksgiving is not a wastage of time. Take a moment. Go through your life. Anzia leo, alafu rudi nyuma. November, October, September, August, July, June, rudi nyuma. Anza kupita kwenye njia za maisha yako. And see what the Lord has done.
Yes.
Moyo uliojaa gratitude, Mungu ataubariki siku zote. When the Bible says mshukuruni Bwana kwa kila jambo, the Bible means it. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Whether it's big or small, thank God. Because you never know what has been rescued so far. Look at you. Unafikiri ni nani amepambana wewe umefika hapo ulipo? Ni kwamba ulikuwa bright sana shule, eti mtumishi. Mkono wa Mungu umetusaidia. Count, please count your blessing. Count your blessing. Look around. Yani kitafute kitu cha kumwambia Mungu asante. Tafuta, pekua maisha yako. Pekua misala yote uliyoponapona ofisini. Ulikuwa ufukuzwe kazi wewe. Thanking God is not bankruptcy of prayer. Mtu anayemshukuru Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa za shukrani, si kwamba hana maombi. Men of thanksgiving are men of power. Watu wa shukrani ni watu walio na light spirit. Mhubiri anasema sio wenye nguvu washindao vitani.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Alafu anasema wakati na bahati huwapata wote.
Yes.
Manake how we use time and chances determine who wins in the war. Namna tunavyotumia wakati na bahati zetu kwenye maisha inaamua nani anashinda kwenye vita. Namna tulivyotumia mwisho wa mwaka inaamua mwanzo wa mwaka wafalme wanapoenda vitani nani anashinda. Kwa hiyo unaona watu wanasongeza makafara mengi mwishoni mwa mwaka. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta kushinda vita za mwanzo wa mwaka. Vita za mwaka husika hazipigani katikati ya mwaka. Vita za mwaka husika zinapigana mwanzoni mwa mwaka. Now it matters a lot how you end the year. Unavyomaliza mwaka inaamua unavyoanza mwaka. So we will be in prayer. Tutakuwa katika hali ya maombi kwenye hii December. Determine 2025 haitakuwa ngumu kwangu. This is my seed, Lord. Hii ni sacrifice yangu. Nitaomba, nitafunga, lakini pia nitatoa kafara zangu mwisho huu wa mwaka. Hizi ndio siri ambazo watu wanafanya na hatujui kwa nini Mungu anawapeleka hatua anazowapeleka. Tunashangaa tu watu wanainuka, wanasogea, wanapiga hatua. Na Mungu najua atatusaidia.